Masanja Television, we do gospel.
Yes. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Amen. Praise team. Tafadhali praise team. Wakati praise team mnakuja, mtumishi wa Mungu weka hiyo, tunaimba tu hata hii yangu na praise team. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wangapi wanaenjoy kuwepo kwenye uwepo wa Bwana jioni ya leo? Amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema aliyotupa ya kuwepo nyumbani mwake jioni ya leo. Ninajua liko jambo ambalo Mungu amekusudia tukusanyike mahali hapa na tunaenda kujifunza kwa pamoja. Tunazo shukrani za dhati kwa ajili ya baba yetu Askofu Dr. Bruno Mwakigoro ambaye yuko safarini, na tunamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea vizuri na anaendelea kuliwakilisha kanisa la Mito ya Baraka hata katika msiba huo mwalimu wa Kasege. Haleluya. Tutaenda kujifunza somo linalohusiana na mambo ya maombi, na nimelipa ujumbe somo hili, ujumbe unaoitwa mamlaka ya muombaji. Haleluya. Somo ambalo tunaenda kujifunza, kama unaandika ujumbe, ujumbe unaitwa mamlaka ya muombaji. Mamlaka ya muombaji. Kwa maana ninaamini ya kwamba ili uwe muombaji mzuri ni lazima utambue tu ya kwamba unayo mamlaka, nayo mamlaka ya kuamuru vitu na vitokee. Na ndiyo sababu naona tunakuwa tunashirikishana mambo mbalimbali ambayo yanaendelea na tunayaombea na tunaona matokeo. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17, nataka kusoma mstari mmoja tu wa kwanza. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17, tusome ule mstari wa kwanza. Kama umepaona sema amen. Kama bado sema Mungu nisaidie. Haleluya. Nasikia mlio wa Biblia. Wafalme iko kwenye Agano la Kale, mwanzo mwanzo tu huko. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ya 17, nataka kusoma mstari mmoja tu, mstari wa kwanza. Tasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Tuombe. Baba Mtakatifu, libariki neno hili na kupitia neno hili bariki kanisa lako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Saidia kusema amen. Andiko hili ukilisikia tu unajua kabisa kuna mtu mmoja alikuwa anajielewa akalitamka akimaanisha. Amen. Mtumishi wa Mungu huyu anaitwa Eliya, na kama msomaji wa Biblia utakuwa unajua ya kwamba toka kitabu cha Mwanzo kimeanza, huyu mtu anaitwa Eliya Mtishbi hajazungumzwa kwenye kufanya jambo lolote. Eliya Na wakati unasoma kwa Biblia inasema akamwambia Ahabu. Usifikiri Ahabu alikuwa kajamaa tu. Ahabu alikuwa mfalme wa Israeli wakati huo. Halafu kajamaa kutoka sehemu ambayo hata haijulikani, hakajawahi kufanya jambo lolote kubwa, kanainuka kanamfesi mfalme wa nchi, kanaenda kanamwambia maneno haya, kanasema, Ahabu mfalme, kama Bwana Mungu aishivyo. Unaweza ukaangalia haya mamlaka, hii jeuri inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yako mambo ya kujiuliza, ni kwa nini basi Eliya alikuwa anaenda na kuanza kuyatamka haya maneno mbele ya mfalme Ahabu? So ukisoma haya maandiko kwenye hii sura nzima utagundua ya kwamba huu wakati ni ule wakati ambao nchi ya Israeli ilikuwa imemwasi Mungu. Watu walikuwa wanafanya maovu, watu hawamtumikii, hawamwabudu Mungu Jehova tena. Ndani ya nchi kulikuwa na miungu ya aina tofauti ambayo wao walikuwa wanaiabudu. Na Biblia inasema mfalme wa nchi ndio alikuwa mastermind wa uovu ndani ya nchi, kwa sababu Biblia inasema mfalme wa nchi alikuwa ameoa mke, mke wa mfalme alikuwa ndio mkurugenzi wa wachawi ndani ya nchi. Kama hapo kako ndani ya nyumba kanaitwa Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walichofanya nini sasa? Mke na mume wameamua kuanzisha uovu mpya. Watu walikuwa wanamwabudu Mungu wao, wao wamechukua mamlaka. Mama na baba wa nchi wamechukua mamlaka. Walipochukua mamlaka, kile walichokifanya, Biblia inasema wakawa wanakamata watumishi wa Mungu, wanafika kwa wachungaji samaki ile mikate. Hata wakati ule mtu anaiaddress, alikuwa anaiaddress kwa sababu ilikuwa ya watu wa hali ya chini. Anasema kuna mikate hapa ya shairi, ile ya shairi ilikuwa ya watu choka mbaya, alafu kuna mikate ya watu wazito. Kwa hiyo wakati anaambia tupe leo mkate wetu, alikuwa anajua mikate ile ikitajwa mkate ndio unasisimka. Leo usisimke kwa libofu. Yapita Mlimani City pale uone kuku zinazunguka kwenye mashine. Wameweka waya namna ya kuku imechomeka, sijui wame connect hicho kitu inazunguka kwa utaratibu namna hiyo. Bonge la kuku. Unapita wewe unaanza kulaumu maisha. Hizo ni anasa kabisa, anasa. Pewa ofa aiwi anasa. Mguse jirani yako mwambie bado maisha matamu. Haleluya. Bado maisha matamu. Nataka nikwambie bado maisha matamu. Ukitaka kujua maisha matamu, jiangalie ulivyo leo. Ulikuwa hivyo? Kama haukuwa hivyo leo uko hivyo, kwa nini usiwe na uhakika wa kesho na kesho kutwa? Yaani kwamba tunapoelekea ndio kutamu zaidi, kwa sababu tunaye Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini tunayo mamlaka ya kubatilisha vitu. Nikwambie, usicheze na mtu ambaye anayajua mamlaka. Mtu anayejua mamlaka usicheze naye kabisa, kwa sababu kama mtu anajua mamlaka, yani chochote kitakupata, kwa sababu akiomba kwa mamlaka, Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa haki. Nina fremu zangu pale, jirani ya nyumbani, nijenga hivi fremu, alafu nikawa nataka kupangisha, watu wakajua jamaa na fremu anapangisha. Mtu akaja, mtumishi, tunataka fremu. Nikasema bila shida, zipo fremu. Mnataka kufanya biashara gani? Tunataka kufungua duka la pharmacy, madawa, duka la madawa ya binadamu. Sasa zimejaa. Kama mnauza madawa zimejaa. Haleluya. Mimi nikasema mimi sipangishi mtu anauza madawa jirani yangu. Haleluya. Mimi hiyo sisemi na wewe ufanye hivyo, lakini Huyatumii. Alafu nasubiri matokeo makubwa. Matokeo makubwa yanatoka wapi? Yetu wa baba, matokeo makubwa yanatoka wapi? Bwana mwenyewe wainjilisti, mnayo mamlaka. Unafikiri wewe mwombaji, mimi mwombaji, unafikiri kazi yako kuombea mkutano? Mwanzilishi mkutano wa injili wewe kwenye gari, waokoke. Ya. Wewe ni zaidi ya kuombea mkutano. Wewe unapaswa kuombea taifa. Wewe unaweza kubadilisha utaratibu ulio. Leo watu wanatekwa. Waombaji wako wapi? Waombaji wako wapi? Watu wanapotea. Waombaji wamenyamaza. Hawaoni kama hilo ni tatizo. Kumbuka, anapotea mmoja, wanafuatia wawili, wanakuja 10, 20. Nchi inaingia kwenye wakati mgumu. Waombaji wako tu wanasubiri mkutano waombee. Tunataka vitu vya kudanganya danganya, vya kutia na tumoyo. Wako wapi manabii tunaowasikia kwenye vyombo vya habari kila siku wakisema nikikuangalia wewe naona nyumbani kwako? Si watuonyeshe wakina Mo wako hapa, tupate bilioni tujenge kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunahangaika kama sisi hapa, unaona tunataka kununua uwanja kule, tunajichanga hivyo kidogo na ahadi zetu, tunakomaa. Hawa wanaosema wameona, nimeona pale jana juzi, tuonyeshe tupate bilioni, wanataka mtu akimwona anapata bilioni. Si wazungu tumpate tugawane viwanja walioko bilioni, tunapata makazi makanisa karibu yote tutagawanyisha. Lakini wana wa Mungu mnayo mamlaka, mmenyamaza tu na nyinyi. Ashukuriwe Mungu kwa sababu leo tumekutana mahali hapa. Sisi ni wanajeshi kwenye ufalme wa mbinguni. Hatutachoka kuendelea kukumbushana ya kwamba iko kazi mbele yetu inatusubiri tufanye. Ukiacha wewe afanye nani? Wewe ndio uliokusudiwa kwa wakati huu. Lazima uinuke, usisubiri wangapi wameinuka. Inuka, sema, tamka. Kuna wakati unaangalia vitu vinavyoendelea hata unajisikia shida. Sema yani, kama watu walikuwa wanajua mamlaka iliyoko ndani ya uwezo wao. Watumishi wengi wa Mungu wanajua hizo mamlaka, wanashirikisha watu. Angalia askofu anavyolalamika hapa kila siku, tuingie kwenye maombi, kwa sababu anajua kwa kufanya hivyo, kwa kuingia kwako kwenye maombi unatengeneza msuli ambayo ukiamuru kitu lazima kitokee. Lakini wangapi wanakula kona? Ili hamjajuaga kuna wapendwa wengine wako kanisani ni mabingwa wa uharibifu. Oh yeah, lituma neno lipo. Hebu imba maneno hayo ukimaanisha.
Wewe ni Bwana
Thank you Jesus.
uniponyaye,
Oh yes. Inua mikono yako funika macho.
wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako nipone.
Oh yes. Oh yes.
Wewe ni Bwana mponyaji, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe
Thank you Jesus. Bwana analo neno juu ya maisha yako jioni ya leo. Unapoimba maneno hayo maanisha. Mwambie Bwana unalo neno.
Masanja Television, we do gospel.